Hakuna kilichobadilika. Moussa Balla Conte ni mchezaji wa Young Africans. Deal la Conte na Yanga limekamilika Jumamosi iliyopita na Yanga walipata ACT ya mchezaji husika. Hii imefanyika kimya kimya, na kama unavyojua ITC ni dokumenti ya mwisho kwenye uhamisho wa mchezaji na Yanga tayari wanayo. Aucho anaondoka Yanga na nafasi yake itazibwa na Balla Conte, na Conte ni Yanga. Hizi ni nyingine ambazo ni za chini chini kwamba huenda pia aliweza kusaini kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa lipo ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na sakata zima la mchezaji huyu kwa ataweza kuziba nafasi ya Aucho. Moja kwa moja kiungo Khalid Aucho hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao baada ya kushindwa kufikia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya na viongozi wa Yanga. Na taarifa hizi pia ziliweza kutoka sana sana na kumzungumzia kuhusiana na kiungo huyu wa Yanga raia wa Uganda Khalid Aucho huenda akaondoka katika klabu ya mitaa ya Twiga na Jangwani kufuatia ofa nono ambayo amepata katika nchi ya Vietnam. Kwa hiyo kocha anaweza kahakikisha kwamba anaweza kusalia au anaweza akaondoka katika klabu hii. Lakini tukumbuke Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 31 anaondoka Yanga baada ya ugumu wa kupata mkataba mpya, na Aucho alitaka miaka miwili ili hali Yanga iliweza kutoa saini fee ya mwaka mmoja, ambapo mshahara ni shilingi milioni 19 na saini fee ilikuwepo ni shilingi dola za Kimarekani shilingi 40,000. Na Aucho amepata dili la miaka miwili la dola 450,000 kule Vietnam, na ndio maana wanapambania dili la Moussa Balla Conte ili likamilike waweze kuachana na mchezaji huyu ambaye ni Khalid Aucho na Balla Conte aweze kuingia katika kikosi cha Young Africans. Sasa kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Tukiachana taarifa hiyo, kocha wa klabu ya ASEC Mimosas Julien Chevalier amekataa kujiunga na Yanga baada ya pande hizo mbili kushindwa kufikia makubaliano ya maslahi. Na kwa mujibu wa kocha huyo ameeleza kuwa alikuwa na ofa ya klabu ya Tanzania lakini wameshindwana kulingana na kushindwa kufikia katika suala zima la maslahi binafsi. Na Yanga ilimpa kocha huyo ofa ya mshahara takriban milioni 28 kwa mwezi, lakini Chevalier alitaka alipwe milioni 40 kwa mwezi, kiasi ambacho uongozi wa Yanga umeshindwa. Na kutokana na hali hiyo, Yanga sasa imeelekeza macho yake mbele kwa makocha wengine ili kujaza nafasi hiyo muhimu. Na hii si mara ya kwanza kwa Yanga kushindwa kufikia makubaliano na kocha mkubwa. Hivi karibuni pia walishindwa kumvuta Roland Mokwena aliyekuwa kocha wa Wydad Casablanca ambaye sasa amejiunga na MC Alger ya kule Nigeria. Ipo hivyo moja kwa moja, lakini taarifa nyingine inayokusogezea ni uongozi wa klabu ya Kagera Sugar upo katika mazungumzo ya kupata saini ya nyota wa Yanga Dennis Nkane kwa mkopo wa miezi 6, ukiwa na imani anaweza kukisaidia kikosi cha timu hiyo. Na nukuu kile ambacho kiliweza kuzungumzwa, tunasubiri majibu kutoka Yanga, lakini hiyo ofa tayari tumeshatuma na tunaamini kwamba tutampata mchezaji huyo, ataongeza kitu ndani ya timu yetu ambayo haijawa na mwanzo mzuri mzunguko wa kwanza wa ligi, hivyo dirisha hili tunahitaji kujiimarisha. Mwisho kunukuu, kilisema chanzo kimoja cha habari. Na tukumbuke Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, wanategemea na kikosi cha Yanga, lakini hatujui kwa sasa hivi wamefikia vipi makubaliano. Kwa hiyo huenda pia akaweza kusalia au kuondoka katika kikosi hicho na kuelekea katika klabu ya Kagera Sugar. Tumalizie na taarifa hii hapa ambayo dili la kiungo wa Singida Black Stars raia wa Ivory Coast Josephat Arthur baada ya kwenda Yanga huenda likaingia doa baada ya taarifa kueleza kuwa mabosi wa JS Kabylie ya Algeria wametenga kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 700 ili kuipata saini ya nyota huyo. Na ya awali Yanga ilidaiwa kukaribia kukamilisha usajili wa kiungo huyo bure ambaye ameitumikia Singida msimu mmoja tu na kuonyesha kiwango kizuri hapa nchini tangu alipojiunga akitokea ASEC Mimosas ya kwao kule Ivory Coast. Na taarifa ambazo nimezipata zinaelezea mchezaji huyo alikuwa chaguo la kwanza katika eneo la kiungo la Yanga kwa msimu ujao. Na nukuu ambacho chanzo kiliweza kuzungumza ni hichi hapa ambacho Hamdi Alimhitaji katika ripoti yake ili kumuongezea nguvu Khalid Aucho, lakini baada ya kuondoka uongozi ulirudi nyuma na kuwapa nafasi wengine, ila ni chaguo la kwanza kwa Yanga msimu ujao na mazungumzo yalikuwepo, mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, mmoja wa viongozi wa Singida amefunguka kuwa baada ya Yanga kupunguza kasi ya kumuhitaji, mabosi wa JS Kabylie walifunguka rasmi mazungumzo ya kuhitaji saini yake na kila kitu kinaenda vizuri kati ya pande hizo mbili. Kwa hivyo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nikutakia wakati mwema, bye bye.